Hatukucheza vizuri sana, lakini tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, hatukuweza kuzitumia. Bahati nzuri au mbaya, tumeweza kutumia nafasi chache ambazo ndio hizo mbili ambazo tumezipata, tukafunga magoli, lakini tungeweza kufunga goli nyingi zaidi ya hizo. Kikubwa tunashukuru Mungu tumeshinda, kwa sababu tunahitaji kwenda kwenye hatua inayofuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini kujiandaa ni jambo jingine na kufanya vizuri kwenye mechi ni jambo jingine. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kila timu inajiandaa kwa maana ya mchezo. Lakini niseme tu kwamba nawapongeza vijana wangu kwa kupata ushindi. Najua ilikuwa ni game ngumu kwa sababu tayari tushashinda goli 3 kule ugenini na wao wamekuja hawana cha kupoteza, ndio maana game ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu, vijana wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri. Mchezaji mmoja alipata majeruhi kwenye mechi ya kwanza na leo hatujaweza kumtumia. Kwa hiyo ndio maana nisema wachezaji wote ambao tulikuwa tunaandaa kwa ajili ya mchezo huu walikuwa wote wako fiti, kwa maana wako tayari kucheza mchezo wa leo. Lakini tunashukuru Mungu tumeshinda. Yote ni makosa ya mpira, wakati mwingine yanatokea kiwanjani na siku haziwezi kufanana. Kuna wakati mwingine unaweza ukajiandaa vizuri ukawa na mchezo mbaya, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda.